Sasa acha nikuulize swali.
Tulisha kakangu.
Nasikia ulikuwa Mombasa. Nini lilikutoa Mombasa by the way?
Mombasa ni kama nyumbani.
Nini lilikutoa Mombasa? Unajua nilisikia fununu huu ulikuwa Mombasa. Siku hizi nakuona ni kuchana tu miraa. No any form ama nini shida?
Kaka sangu, mimi Mombasa.
Kaka zako wapi? Wako wapi?
Sikiza nikuambie, mimi Mombasa ni kama nyumbani kijijini. Mombasa huko Likoni ama hapa Mwembe Tayari, ile ni sehemu ambayo nimetembea.
Hebu ngoja nikukatishe kidogo.
Nilise.
Unasema ulikuwa Mombasa na mimi pia najua ulikuwa Mombasa, nilisikia tu fununu hivyo. Unaweza ongea Kimombasa kidogo tu watu wa at least wadhibitishe ulikuwa Mombasa.
Unajua Kimombasa na Kimeru ni kitu moja.
Unajua unaongea Kimeru tu tupu hapa.
Kimombasa.
Hebu ongea Mombasa tu kidogo tu kidogo.
Banangu Sainabu.
Ati Sainabu.
Kuja Sainabu.
Hiyo gani? Hiyo gani nayo?
Ye sasa wanasemanga majini ni kama ndugu zetu.
Ai? Aji.
Asemanga yani majini ile Mombasa ni kama ndugu zetu, tumeishi na majini nyumba moja.
Ai, majini kwani mtu anaonanga jini? Unaiona tu hii ndio jini inakaa azi inakaa black, white ama inakaa ya kala gani hiyo jini? Mimi naweza penda kuona pia.
Sikiza sasa, kama hujui jini ungeniambia nikupigia pisa.
Picha, kwani jini unaweza ipiga picha?
Mombasa, Mombasa jini tulikuwa tunakula pamoja,
Aji ilikuwa aji, yani kama mtu ni kama mtu ng'ombe ama ni kama paka inakuwa aji.
tunaenda kuswimu na jini, inakuwa kama mtu bana, saa ingine inabadilika inakuwa paka. Mimi sasa njini tulikuwa tunaoga pamoja, tunakula sapa pamoja na njini. Sasa ile njini ilikuja ikanitishia, ikanitishia, ikawa tusikisani bana.
Aji. Ai.
Tulikuwa sasa marafiki.
Mlikuwa marafiki azi mlikuwa mnatembea kutoka out pamoja kwenda kufurahia ama ilikuwa inakulinda ama ni rafiki aji?
Hapana, mi nikienda pale kuogelea nakuta njini kama sita, nakaa katikati, tunaendelea kupiga musaa.
Ai. So saa hiyo ziko mfano wa mtu ama ziko kama paka?
Ni kama vijana hivi na wasichana tu ni, lakini njini tu bwana, njini saitani.
Na ni jini. Sa mtu anaweza jua aje kama wewe sio jini? Unajua inaweza kuwa pia wewe ni jini. Kama ulikuwa na jini, kuna uwezekano labda pia wewe walikupea hiyo nini?
Hapana, unasikia nilitoroka Mombasa kwa nini? Nilitoroka Mombasa kwa sababu ya njini. Njini ni kama mtu, alafu akiingia kwa kisaka anakuwa miti,
Ai?
akiingia kwa hoteli anakuwa wita, anakula, anatoka, naenda.
Yaani anaingia kwa hoteli, anakula chakula ya mwenye hoteli na anatoka bila kulipa.
Hiyo sio swali. Hiyo ndivyo tumeishi kukaa Mombasa bwana.
Ai?
Mombasa sasa nikaamua kutoka bana. Unaona, nikitaka kuamua kwenda na pikipiki yako na wewe unaitisha pesa. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nasema nibebe. Mwenye pikipiki anakuwa singiriri, andigiri
Yaani unamfanya dhigiri.
ama anakuwa mbuongora, mng'ola.
Hiyo ndio nini?
Anakuwa yani kitu hakuna, anaanza kutambatamba hivi, ile kitu iko na miguu mingi kama 100.
Yaani mlikuwa mnaibia watu. Kumbe ulikuwa Mombasa ulikuwa mwizi.
Sio mwizi, nilikuwa nafanya kazi sasa, ni wao marafiki wakanifunza.
So kazi, imagine sasa uende ukute mtu wa bonda. Sasa hiyo mchana yote ameshida hapo hata hajapata hata 100. Alafu unamwambia akubebe, mkifika sijui unamfanya anakuwa hiyo kitu umesema msingiri hiyo. Hiyo umesemea.
Bondani wanjinga au bonda bonda ndio nilikuwa naona wanatumia mabibi zetu
Aji.
vibaya.
Aji.
Nikaamua hata mimi nitaonyesha moto.
Unajua wakisikia wanaweza kuchapa.
Najua ni wengi, lakini hata kama ni wengi, kwani watatukalia mpaka lini? Hao watu wa bondani wako na madharau sana.
Sasa unajua kama bibi yako anajipeana mwenyewe, si atumue tu juu ana nini? Ana maadili mwenyewe.
Sinda, sinda, sinda ni hao watu wa bonda wanaendanga wanafanya bibi zetu wanawekea ngea ile ya mlima bwana, ile ngea ya mlima unajua hata wewe ukiwekewa alafu uambiwe ufike Capricorn, unajua Capricorn, hata wewe utasanganyikiwa ndugu yangu.
Inakaa kama inayumba yumba. Inakaa kama inayumba yumba. Sasa unajua mtu wa bonda hakuna kitu atatumia kwa bibi yako. Bibi wako mwenyewe ndiye atampenda. So unaweza mlaumu mtu wa bonda hapo. Mtu wa bonda hakuna makosa amefanya.
Hakuna, lakini kama wewe ni mjanja lazima usanuke hapo. Mtu wa bonda ukimtuma na masiwa kwako, sanuka tena, mwambie pelekea bibi yangu masiwa.
Alafu nikujie town. Alafu akienda apeleke akukujie town. Sasa hiyo na wewe umeanza unapanda pikipiki nyingine unaenda. Kwani wewe ni mjinga?
Si ana akisema so angoje hiyo chai ipikwe akunywe.
Angoje.
Kwani bibi yako anaweza mfukuza?
Angoje sai kwani kwa bibi yake?
Hata kama si kwa bibi yake, si ni lazima tu unajua anaweza kuwa labda hajakunywa kachai, aseme acha tu ningoje aka kachai nikunywe. Kwani is there any problem?
Labda Kama huyo mtu wa bonda ako karibu na kifo, anaweza ngojea chai tu kwangu. Mimi nakuanga hivyo, mimi ni mkali bana.
Ah.